Tuseme umepewa 10,000 Kenyan shillings, unaweza fanyia nini?
Ati 10,000 Kenyan money. Cheki, mimi nitaenda Tanzania na Uganda nifungue miradi.
Uko sure 10,000 naweza fungua miradi?
Eh, 10,000 nafungua miradi. Siwezi kuwa na 10,000 za Kenyan money alafu nilale kwa class. Iwezekani.
Na wapi?
Tanzania. Huko nitafungua miradi ya shule ya maandamano.
Hata kufika tu kwa boda kwenyewe, hiyo pesa itakuwa imepungua. Na unasema unaenda kufungua miradi huko Tanzania. Na ni miradi gani?
Shule ya maandamano itafanya poa sababu hawajui kuandamana. Hawa sasa wanatakanga sijui wanakaangaje, kitu inafanyikanga tu alafu wana relax. So nitawatoa hiyo adabu niwatengeneze. Alafu nende Uganda.
Ulisikia wapi kuna shule ya maandamano?
Hiyo ni mimi tu naenda kufungua. Sitaki copyright ya vitu na copyright ya maisha. Kwa sababu nikifungua shule ya maandamano hakuna dunia mzima UK hawana shule ya maandamano, ni mimi tu. So nitakuwa na benefit, unacheki. Hata Uganda wakitaka ku demonstrate wananiita, wananikomboa, nafungua shule. Nitakuwa niende nifungua maseminari za shule, seminari za shule mpaka nikuwe the king of maandamano.
Haya, tuachane na Tanzania. Na Uganda unaenda kufungua miradi gani?
Uganda nitafungua shule ya Kiswahili na Sheng. Eh.
Sawa. Tuachane na 10,000, uko na miradi mingi sana.
Tuachane je na 10,000 mandevu, na hujanipea kwanza. Ungenipea kwanza hizo 10, alafu ndo tuachane na hiyo story. Oh, ni story. Sawa. Tuendelee basi.
Shameless man.
Tuseme umeletewa mamako hapa na demu yako hapa. Uchape mmoja, alafu upewe 5000. Utaanza na nani?
Get ready, get ready.
Wachana na 5000 ni mingi. Unaweza kuwa na 1000 hapa sasa nianze na wewe.
Sijasema mimi, nimesema kati ya mama yako na demu yako.
Oh, si wewe. Mama, dem, mama, dem siwezi mchapa juu nikimchapa ataenda na ataniwacha. Alafu nitabaki niko tu single. Hiyo siwezi. Mimi naona nikichapa mama, mama nitamrarua viboko sana. Juu unakumbuka wakati alikuwa ananichapa ati sukari imepotea kwa nyumba, ati nimelamba, mboga ati imepungua, nimeiba.
Hakuna.
So mimi namchapa for revenge. Mimi napiga mama. Alafu nikuulize, mtu akifikisha 18 years, uangalani na mshika kweli?